Wakati ninapitia pitia kwenye mitandao nikaona page ya Jamii Forum inayotoa malalamiko. Mdau ameandika malalamiko mle na wananchi wana comment kuhusu masuala mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho nitakisoma. Sasa nilifikiri juzi ile ile nilicomment kwenye ile page kwamba huyo mlalamikaji basi ni vizuri akaja ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa mkoa ili tumsikilize hoja zake, na wakati huo huo mimi nitajiridhisha kupitia mamlaka mbalimbali za kiserikali kuhusiana na haya malalamiko ambayo nimeyaona. Kwa hiyo nilifanya hivyo nikiwa Arusha juzi, na jana nimefika hapa Mwanza, na leo nikafikiri ni vizuri sasa nikatoa picha sahihi kuhusiana na haya malalamiko. Mdau wa Jamii Forum aliandika hivi: natoa wito kwa mamlaka kufuatilia tukio analodai lina dalili za kuminywa linalohusu mtoto wa kiume wa miaka 4 mkazi wa Nyakato kulawitiwa na jirani yake, na kwamba swala hilo lilipofikishwa kituo cha polisi Kirumba kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusu kinachoendelea. Mdau anadai mtoto anaishi na bibi yake. Alipofanyiwa ukatili huo mara mbili, mtuhumiwa alimwambia asiseme kwa kuwa akisema bibi yake atamchapa sana. Bibi alipoona mjukuu anatembea na kuchechemea, akamlazimisha kusema nini kimemsibu. Ndipo mtoto akaelezea na kumtaja jirani yao. Sasa hii ni tukio. Sasa malalamiko dhidi ya jeshi la polisi na serikali kwa ujumla ni kwamba mdau anaongeza kuwa bibi wa mtoto alipoenda kuripoti kituo cha polisi Nyakato, walimkuta mtuhumiwa eneo hilo pia akipiga stori na askari. Mtoto akaonyesha aliyemfanyia ukatili yupo eneo hilo. Mtuhumiwa akakamatwa, lakini baada ya kesi kuhamishiwa kituo cha polisi Kirumba, ndipo kukatokea sintofahamu na haijulikani nini kinachoendelea. Sasa nilipoiona taarifa hii kwenye ile ukurasa wa Jamii Forum, nikafikiri ni vizuri nilikomenti pale kwamba huyo ambaye mdau ambaye ana taarifa juu ya hili jambo. Sasa nikasema huyo mtu ambaye basi amekwenda huko kwenye Jamii Forum ni vema pia akaja kwenye mamlaka za kiserikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, endapo anahisi kwamba jeshi la polisi hapo Kirumba halikutenda haki au linakusudia kuminya haki ya mtoto huyo. Lakini nilichukua jitihada za makusudi kwanza kuzungumza na jeshi la polisi, lakini pia kuzungumza na ofisi ya mwendesha mashtaka. Kama mnavyofahamu masuala haya ya jinai yanashughulikiwa na jeshi la polisi, lakini pia ili swala hili kufikishwa mahakamani linatakiwa pia lifike ofisi ya mwendesha mashtaka. Ninachojaribu kukisema sasa ni kwamba ni kweli swala hilo lipo, uchunguzi wa swala hilo umefanyika chini ya jeshi la polisi, kwa sababu procedure zinataka kama kwenye criminal offense, kama swala la ulawiti ambao ni criminal offense, inachotakiwa cha kwanza ni kupata PF3 kwa yule mtoto, na PF3 alipata. Jambo la pili ni kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo polisi wamefanya uchunguzi wao, na baada ya hapo wanachukua ushahidi waliokusanya kuupeleka kwa mwendesha mashtaka. Na hapa ninayo barua ya mwendesha mashtaka ambayo nikiwa huko huko nilimtumia ujumbe kwamba nataka kufahamu status ya jalada hili kutoka polisi. Kwa kifupi niseme hivi kwamba jeshi la polisi limetimiza wajibu wake, ofisi ya mwendesha mashtaka imetimiza wajibu wake. Sasa swala hili liko kwenye mamlaka ya mahakama, kesi namba nimeshawatajia. Kwa hiyo ni vizuri sasa ambao wanataka kupata taarifa juu ya kesi hii, na nafikiri waandishi wa habari leo pia mlikwenda pale kwenye hii mahakama ambapo kesi ilitajwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kunapojitokeza masuala ya namna hii, wananchi walalamikaji wanapoona hawana taarifa sahihi, ni vizuri wakaja kwenye ofisi za kiserikali.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba pia tu wananchi waelewe sheria kwamba makosa haya ya jinai ikiwemo kosa la ulawiti au ubakaji yana dhamana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mara nyingi tunapoona watuhumiwa wamekwenda polisi halafu kesho kutwa ukaona mtaani, kwa hiyo watu wanakuwa na associate kwamba labda kuna rushwa au polisi wamewaachia. Sasa kwa mujibu wa sheria ni kwamba makosa hayo yanadhaminika. Kwa hivyo ndio maana mtuhumiwa huyu alionekana mtaani akiwa amedhaminiwa kwa mujibu wa sheria, lakini leo kesi yake ilipopelekwa mahakamani, kule mahakamani amekosa wa kumdhamini. Hapa tunapozungumza tayari ameshafikishwa Butimba gerezani na kesi yake itatajwa tena tarehe 1 ya mwezi wa 9.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.